BDK TV, the truth shall set you free.
Timotheo wa kwanza 4 hapo moja. Timotheo wa kwanza hapo 4. Ni kama tunaendelea ile topic ya Sunday ya kusema jihadhari na nabii wa uongo, lakini sasa leo sio, sitaki tuongee sana mambo ya manabii, lakini tuongee juu ya walimu wa uongo, wale wanaofundisha watu mambo ya upotofu. Timotheo wa kwanza 4 inasemaje? Basi Roho anasema, anena waziwazi ya kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani, wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani, kwa unafiki wa watu wasemao uongo, wakichomwa moto dhamiri zao wenyewe. Haleluya. Nimesema haleluya. Haleluya ni kusema jina la Mungu lipewe sifa. Hizo nyakati zilitabiriwa na nabii na mtume wa Mungu aliitwa Paulo, ndizo hizi za mwisho. Akasema nyakati za mwisho, Roho anasema sana nyakati za mwisho, ati hapo watu wengi watajitenga na imani. Kujitenga ni kusema walikuwa wa hiyo imani, wamekuwa kwa hiyo imani. Sasa wakiwa kwa hiyo imani wanajitenga, makeeherania na wĩtĩkio ũrĩkũ ũcio, wanajitenga na hiyo imani. Ni kama vile wanajeshi wakiwa kwa wanajeshi kunakuwa na wasaliti ama rebels, wale wanajitoa, wanajitenga, waanze kupigana na hiyo wanajeshi. Najua ni hatari sana. Mnajua ni hatari. Ni hatari kwa nini? Ni hatari kwa nini? Inakuwa hatari kwa nini? Sababu wanajua siri zote. Msaliti ni mbaya sababu anajua siri. Judasi alijua mienendo ya Yesu na ndio anaitwa msaliti. Na ndio uliona Wayahudi, Wafarisayo, Wakuhani walitumia mmoja katikati yao ili maana anajua siri, anajua mienendo ya Yesu, anajua Yesu anaamka saa ngapi, anajua anaanza huduma saa ngapi, anapenda kupita wapi, anajua hiyo mambo. Kwa hivyo hata Judas alijitenga na Yesu akawa rebel. Rebel ni muasi, akawa msaliti. Nao hawa siku za mwisho hawa watajitenga na imani. Kwa hivyo watajitoa katika ushirika ili waanze kupigana na hiyo ushirika, waanze kupigana na hiyo imani. Na ndio nasema ni hatari, sababu wanajua siri za hiyo maneno. Kama sasa ni wahubiri, wachungaji, ama mtu amekuwa kanisa, wengi ni viongozi, wanajua in and out about the church operation. So kupiga kanisa itakuwa rahisi. Haleluya. Hata wale nchi ikitaka kupiga nchi nyingine inatumanga watu wanaitwa spies. Spies kwa Kiswahili wapelelezi, exactly. Wapelelezi. Mnakumbuka wakati wa Israeli wakienda Canaan walifanya nini? Wangapi? 12. Sababu walitoa kutoka kwa kila ukoo mmoja mmoja. Na katikati ya 12 walikuwa wawili wazuri. Waliitwa nani? Tusome Biblia, watu wa Mungu.
Oh, Joshua na Caleb,
Tuwe tunasoma Biblia ili tunakuwa in touch.
Joshua na Caleb.
Yes. Katikati yao walikuwa Joshua na Caleb. Wapelelezi 10 na wangapi? Walipoenda walileta ripoti gani? 10 walileta ripoti gani?
Mbaya
Walisemaje kwa ufupi?
wa kuogofya.
Walisemaje kwa ufupi?
Twana twihana ndahi gatagatĩ-inĩ ka ndoo cia kũu.
Yeah. Lakini wawili wakasema, Hata kama ni hivyo, tunaona Mungu ako pamoja na sisi na tutashinda hiyo nchi.
Eh. Mm.
Sasa nilikuwa naongea mambo ya upelelezi. Nchi ikitaka kupiga nchi nyingine lazima wanatuma wapelelezi. Nao sababu shetani anataka kupiga kanisa, huwa anatuma wapelelezi wanaingia kanisani. Mnishike hapa sana. Wakiingia kanisani wanajifanya ni wa kanisa. Na sio mimi najisema hivyo, ni vile neno la Mungu limesema.
Mm.
Revelation 3:8 nasema katikati ya kanisa kuna wale wa sinagogi ya shetani wamejiingiza hapo ndani. Haleluya.
Mm.
Uliza jirani, wewe ni wa sinagogi ya shetani? Lakini wako. The Bible says they are there of the synagogue of the devil. Wamewekwa hapo wakiwa wapelelezi, wamewekwa hapo wakiwa Judas, ili wakati ufike waanze kusaliti kanisa
Yes. Mm.
na watoke waanze kupeana siri za kanisa wakipiga kanisa. Na hiyo ndio sasa inatokea. Haleluya.
Amen.
Na ndio hawa wanasema watajitenga na imani wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani, kwa unafiki wa watu wasemao uongo. Najua mnafiki asemaye uongo hakuji kukuambia anakuambia uongo, anakuja akikwambia, anakuja kukupea ukweli, ati ndio utoke kwa uongo. Anakuja sasa akiwa opposite. Wewe uko kwa ukweli na yeye uko kwa uongo, lakini anakuonyesha yeye ako kwa ukweli, wewe ndio uko kwa uongo.
Kwa uongo.
Anakuconfuse. Kazi ya shetani ndio hiyo. Alikuja kwa mama Eve, ule mke wa Adam, alileta kitu inaitwa doubt ama confusion. Akamuuliza, mmeambiwa msikule matunda. Hello?
Hello.
Hata kama ni wewe, tunachekeleanga mama huyo sana, lakini hata kama ni wewe shetani, Biblia inasema huyo ati hiyo mnyama alikuwa mwerevu sana kuliko wanyama wote. Na pia ukimuona, isipokuwa ni siku hizi tumemweka kitu ya tumemuona sio mzuri. Ukimuona kwa mbali wewe hata anametameta, ako na turangi twingine hivi. Nasema mambo ya nyoka.
Eh.
Wewe hujaona kwa picha kuna nyoka wengine smart?
Mimi siwezi nikaona watu wa
Sio hivyo, toa sasa, toa mawazo ya nyoka. Lakini hata akikaa kwa maua huwezi mjua. Sababu unaona hata kuna ingine inametameta, ina shine. Sasa imagine siku hiyo hakuwa ameitwa shetani huyo nyoka. Si hata kama ni wewe unaweza ona haisha, rafiki amekuja hapa, rafiki mzuri na ananinenea vizuri na ananionyesha matunda. Biblia inasema akaona matunda ni mazuri, ni mega makureyo makwiririo, yes, ya kutamaniwa.
makwĩrirĩrio makwĩrirĩrio.
Hata kama ni wewe, sio wengi wangeruka hiyo box, wangeingia. Sababu alikuja kwa vile kwa neno la Mungu, alikuja kwa neno la Mungu. Sema ati mmeambiwa msikule matunda, ni wapi alikosea? Esther alikosea wapi kusema hivyo?
Nĩ wara, arĩ na wara.
Alikosea tu na kama ni English alikosea tu na ka S, aliweka tu ka S. That you are told not to eat the fruits. Sababu alikuwa ameambiwa msikule fruit, tunda moja. Lakini yeye aliuliza, mmeambiwa msikule hii matunda, yaani matunda yote. Unaona? Aligeuza tu akaweka doubt. Na hiyo ndiyo kazi yake hata kwa watumishi wa shetani saa hii. Anakuja na neno, lakini hiyo neno anakuweka doubt. Chunga sana.
Mm.
Haleluya. Na hawa ndio wamegeuka, wamewachana, wamejitenga na imani.
Amen.
Kujitenga ndio tunasema wamekuwa wa imani, wamekuwa kanisani, wamekuwa wa kuhubiri neno, wamekuwa katika huduma ya wokovu ya Kristo.
Mm, lakini wanajitenga. Mm.
Sasa wanajitoa.
Wanajitenga.
Ni kama msichana wa kazi yako kwa nyumba yako, si anaelewa nyumba yako.
Eh.
Sasa ameenda, ametoka, ameshikana na wezi. Si atakuchorea. Si anajua masaa ya kuingia. Si anajua kazi pahali biashara yako iko. Si anajua hata bedroom ni gani, nini ni nini, si anajua. Sasa hawa wamejitenga na imani, wamekuja kwa unafiki wa uongo. Hello? Lakini Mungu atusamehee watu wa Mungu, tusidanganywe na unafiki wa watu. Imefika pahali sasa sio mahubiri yote usikize Joseph. Sio mafundisho yote ati mtu amekuja na Biblia usikize. Si niliwaambia last time kuna manabii wazee wa Biblia, ule nabii mzee. Si aliongea tu mambo ya Mungu na alikuwa nabii, lakini shetani alimuingia akakosesha nabii kijana. Nabii kijana kwa heshima akasema, hey, huyu si mzee, huyu si nabii wa Mungu. Hey, wacha nimheshimu. Na nikawaambia hata Kenya, hata kama kuna fathers of faith, ujue ni father of faith mgani utasikiza. Sio wote wanatumikia Mungu. Hello? Asiitwe international preacher. Sasa umuogope ati anything anasema unafuata. No. They may happen to be old prophet against the young prophet. Bwana asifiwe. Unafikiri Yesu aliuawa na mayudhi na majenzi? Majenzi wakuua Yesu, hata Wayahudi wakuua Yesu. Wale wafundishaji wa neno, walimu wa neno, makuhani, wale walikuwa wameaminiwa kanisa, waliaminiwa neno, hawa ndio waliua Yesu. Wale walikuwa wanatoa dhabihu, wanatoa sadaka kanisani ama kwa sinagogi, hawa ndio waliua Yesu.
Arutani a watho.
Yes. Hata sio wezi. By the way, hata mwizi aliamini Yesu kuliko watu wa kanisa. Ule alikuwa msalabani. Si, alikuwa ni kweli alisema mimi nimekosea, lakini naamini wewe ni mwana wa Mungu. Na wale ambao ni wahubiri, wachungaji, manabii walipiga Yesu. Don't believe every preacher, don't believe every teacher of the word, don't believe every prophet. Na last time tukaona Yesu mwenyewe alituambia jichungeni na manabii, maana kati yao kuna manabii wa uongo. Na hakusema wachana na manabii, akisema jichungeni juu katikati ya manabii kuna wa uongo, hata mbwa mwitu, si ndio? Hata saa hii unaambiwa sio ukatae kufundishwa neno, lakini jichunge ile neno unafundishwa isiwe unafundishwa na wale ambao wamejitenga na imani, maana wanajua hiyo imani. Kama ni mwanajeshi ambaye ameasi, yani amekuwa adui wa serikali, si ako hata na uniform, si amepotea hata na bunduki, si amepotea hata na ile viatu na kila kitu. Halo, ukimuona si unaona ako na crown, ako na kila kitu. Sio rahisi umjue. Ndio Esther? Sio rahisi umjue. Maana utasema hey, huyu si ako uniform ya KDF, si ako uniform ya polisi. Hey, si huyu ni polisi. Si hata anajua ID ya polisi vile inakuanga. Si atajitengenezea na akuje akuonyeshe, kwambie mimi ni polisi. Sio rahisi kujua. Haleluya. Sio rahisi kujua. Lakini tuombe sana. Yasiyojulikana kwa hekima ya mwanadamu inajulikana kwa ujuzi wa Roho Mtakatifu. Na ndio tunahitaji tena tuwe na kipawa ya utambuzi wa maroho. That is the spirit of discernment. Ili usione mtu kwa juu, uwe na roho wa Mungu, unaweza jua hata mawazo. Biblia inasema roho wa Mungu anajua hata mawazo ya mwanadamu. Haleluya.
Amen.
Si unaonanga siku hizi hata ukiingia pahali kama maofisi ingine wa kuangalia tu ama kukuguza, ingine hata unaskaniwa. Unaskaniwa juu unaweza hata meza huku ndani.
Hata Mungu anascan.
Yes, kwa roho, kiroho. Na ndio nasema hiyo scan sasa ya kiroho. Sababu ukiangalia mtu hajabeba bunduki nini, lakini ako na silaha. Hello.
Hello.
Si hata wengine wanawekwa nini, Joseph wanawekwa, wanatumurua tumbo, wanawekwa bomu. Wewe ukimguza hivi utaona. Lakini awekwe kwa scan. Hata wewe pata scan ya Roho Mtakatifu uweze kuelewa huyu mtu ameficha nini.
Amen.
Hata akikuja kwa TV na Biblia anakuti kutoka Genesis, Revelation, anarudi Genesis, anarudi Isaiah.
Utamwamini, lakini uwe na scanning of the Holy Spirit ili uweze kufunuliwa. Kama vile Samueli alikutana na Sauli. Sauli alimwambiaje? Bwana asifiwe, nimetimiza ile Mungu alinituma nifanye huko. Lakini Samueli, Biblia inasema akamwambia, na hiyo sauti ya ng'ombe na mbuzi ninasikia kwa masikio yangu inatoka wapi?
Na
Haleluya.
Alimscan.
Yes, alimsikani kwa roho. Haleluya. Lakini ukifuata haleluya, asifiwe Bwana, hey, nampenda Yesu, utapoteza, utamezwa.
Mm.
Utamezwa na hizi umbwa mwitu.
Mm.
Lakini Samueli alimwambia, ni sawa hivyo umeniambia. Hiyo iko 1 Samuel 15 hapo. Ni sawa hivyo unaniambia umetimiza mapenzi ya Mungu. Unajua ati nimetimiza mapenzi ya Mungu ni ushuhuda.
Mm.
Bwana asifiwe, nimeokoka, nampenda Yesu kama mwokozi wa maisha yangu kibinafsi.
Mm.
Nimemtumikia kwa miaka 52.
Mm.
Nimemtumikia kwa miaka 47. Hiyo yote isikushtue. Hallelujah.
Amen.
But listen to the voice of the Holy Spirit.
Mm.
Akikwambia hii ni shetani, kama Yesu vile aliona Petero, ni Petero ni mzuri, lakini ndani yake kukawa na shetani. Alimwambiaje?
Rudi nyuma.
Rudi nyuma yangu shetani.
Mm.
Enda. Haleluya.
Amen.
Hata wewe ukiona mchungaji hata aongee neno lakini ndani yake Roho Mtakatifu akuonyesha ako na shetani, muite shetani na uendelee na safari.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wengi wanasema, Biblia imesema usijudge, usihukumu. Kwa nini Yesu anasema jihadhari na manabii wa uongo mbwa mwitu?
Mm.
Kujihadhari ni kufanya nini kwanza?
Ni kujichunga.
Kujichunga, utaenda tu na mbwa mwitu mlale pamoja, muendelee mfanye kila kitu.
Hapana. Ni kukaa mbali na mtu kwanza usome.
Yes. Na ukimuondokea si atakwambia umemchaji.
Eh,
Sasa utafanyaje?
si utafanya mapenzi ya Mungu vile dhamiri inakuonyesha na vile Roho anakuonyesha, utafanya, utamua.
Kwa hiyo maandiko hiyo Matthew 7:15 ukiendelea inasema mtawajua kwa matunda yao. Ukijua mti ni mkorofea na uone pahali ndani ni dongu. Dongu ni zile Adamu hapo inaitwa Sodom apple exactly. Ukiona utasema hiyo ni nini?
Nĩ ndogu.
Yes, kulingana na ile inazaa.
Na
Na sisi tutakwambia wacha kujaji hiyo mti.
Hapana, si tutaona.
Na wewe utatuambia mimi si judge, ni kile nimeo.
Nimeona.
Haleluya.
Amen.
Lakini Yesu hakusema utoke kanisa. Hiyo ushike vizuri. Hakusema uachane na kanisa. Na kanisa sio hii tu hapa Christian Faith Revival. Na Yesu alisema kuna wakati amesema mkiona ile mji mko kumekuwa shida, hama.
Nipotea.
Haleluya. Enda mji mwingine.
Mm.
Uko nako kukileta shida, hama.
Kimbia.
Haleluya. Akasema hamutamaliza kuhama kabla Yesu afanye nini?
Arudi.
Unajua hata hapa shetani anaweza ingia na hata ingia hapa katika jina la Yesu.
Haingii.
Lakini kanisa ama nyumba mkutano yoyote shetani anaweza ingia, kama vile tumeambiwa wengine wa sinagogi ya shetani wako. Usilale na shetani kwa kitanda ukisema haleluya. Mungu ulisema hata tukiweka kitanda yetu sijui kwa shetani sijui.
Tuta.
Wewe utaungua, utachomeka. Bwana asifiwe.
Amen.
Ati leo useme utaenda kwa kilabu ukafanyie intercessory. Leo sitaenda kanisa, nitaenda kwa kilabu huko ndio nitaenda kufanya intercessory. Niende hapo niombe. Wewe sijipeleke kwa shetani. Torokea shetani ama pinga shetani. Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo jichungeni na hawa ambao wanajitenga na imani. Na gĩkuũ ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, mwĩmenyererei arĩa maratigana na ũhoro wa Ngai kana wa wĩtĩkio, makagarũrũka makanjia gũka kũmũruta morutani mangĩ ma ndaimono.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Wako wamejaa kwa TV, wamejaa kwa YouTube, wamejaa wapi? Wanakuja kusema mimi nilikuwa pastor, kama mwingine anasema sijui alikuwa pastor miaka 30. Sasa mtu kama huyo sitamwamini.
Eh.
Anakwambia nimesomea Bible, shukuru, nimeenda nimehubiri wapi kwa wazungu, nimeenda wapi na nimekuja kuona hii kitu yote ni upuzi, hii kitu yote ni uongo. Wewe Wewe.
Analeta mavazi hapo. Anarudisha.
Hawa ni wale wanawachana na imani, wanaanza kuipiga.
Eh, eh.
Haleluya. Na wengine wanauliza ati Mungu mwenye anakombolewa nyumba, sijui anakombolewa nyumba ati ya maombi, ati huyo Mungu sio Mungu wa ukweli.
Eh, hivyo. Kurentiwa yani. Gukomborerwo.
Na mimi niwaulize, Mungu mwenyewe wakati watu walitoka nini huko Misri, aliambia watu wamjengee. Wakati aliambia katika Exodus 25, wakati aliambia Musa watu walete mali wamjengee nyumba ya mkutano ama kanisa, ni kuonyesha Mungu ni maskini ndiye akaomba watu.
Hapana.
Na wakati Yesu mwenyewe alienda kufanya nini, kuingia Yerusalemu, alikuwa na gari yake ama punda yake, alifanya nini?
Alienda alisema punda ya wenyewe ifunguliwe.
Yes, aliomba. Kuhoya ahoire nginya na ti ndigiri nene kana nginya kana ndari akihoya akiuga muthie muohore na muorie muge atiriri, mwathani nĩ arabatara gaka na arĩkia nĩ egũco.
Kana mm, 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 Mwathani nĩamĩbatara.
Hata nyumba yenyewe walifanya Holy Communion ilikuwa yao,
Asa.
ilikuwa yao,
Ah ah.
si walikomboa ama waliomba hoteli.
Mm,
Akaambia Peter, endeni mkute mtu anatoka kutota maji, mumfuate. Mkifika huko mumwambie Bwana anahitaji nyumba ya kufanyia Pasaka.
nyumba.
Inaitwa Pasaka kwa Kiswahili.
Eh, Pasaka, Pasaka.
Mumwambie Bwana anahitaji nyumba.
Mm.
Hawakuwa hata hiyo nyumba. Hiyo walifanyia hiyo ibada kubwa inatambuliwa dunia yote. Sasa leo tuambie ati Mungu mwenye anakombolewa nyumba sijui anafanyiwa nini. Msipotezwe na hawa watu tafadhali.
Eh,
Msipotezwe. Na wanasema ati wataki kanisa.
hata hawataki sadaka.
Haleluya. Mungu mwenyewe hata huyo wa sheria wanasema wa sheria alikuwa anasema atengenezewe pahali watu wawe anakutana na watu wake.
Mm,
Hata kama yeye ni mwenye mambo yote anasema mnijengee madhabahu pale tutakuwa tunafanya nini?
mm, mm, tunakutana.
Tunakutana. Na Yesu mwenyewe aliwacha wanafunzi kanisa, wanafunzi akawaambia mkutane na msitoke hapo. Hiyo ndio ilikuwa kanisa, msitoke hapo mpaka siku Roho Mtakatifu atafanya nini?
Nitashuka.
Kutoka hapo katika Ufunuo anasema Roho wa Mungu akafunulia, Yesu Kristo akafunulia malaika, akafunulia Yohana, akamwambia aandikie makanisa saba. Sababu katika hii imani tuko nayo lazima kuwe na kanisa. Na wakati Mungu ananena huwa ananena kupitia kwa kanisa. Maana aliandika barua akasema andikia, hakusema andikia Ann, andikia Dorcas, andikia, alisema andikia kanisa. Kanisa ni pahali watu wanakutana. Na hapo akasema makanisa saba. Haleluya.
Amen.
Na hata kama katika hizo kanisa kulikuwa na ingine inaambiwa, hata ingine iko na roho ya Jezebeli, iko na malaya huko ndani.
Eh. Mm.
Lakini kukuwa na malaya kanisani sio kusema hiyo kanisa ni ya shetani.
Hapana.
Si huyo ndiye amekuwa mmalaya.
Eh.
Waliambiwa na wajua na mnajua vile mnaendelea, lakini katikati yenu kuna wale wako na roho ya umalaya ya Jezebeli.
Eh, hata wengine wa sinagogi ya Shetani.
Sasa ni kusema ati hiyo kanisa ifungwe sababu kuna moja ako na roho ya umalaya, ama kuna moja ameingia wa sinagogi ya shetani.
Hapana. Uh-uh.
Na ndio mimi na support wenye wanapiga wahubiri wachafu, malaya na wezi na wanyang'anyi, lakini si support mwenye anaambia watu watoke
Mm. Kanisa.
kanisa isafishwe, malaya wahubiriwe, wakikataa kubadilika watoke. Haleluya.
Mm.
Lakini usiwafukuze kabla hujafanya nini?
Njawapea.
Hujawafundisha na kuwaonyesha njia na kuwakataza. Bwana asifiwe.
Amen.
By the way, hata sio ufukuze, si Mungu ni kazi ni ya Mungu. Si yeye ndiye atadili na mtu.
Eh. Mm.
Wewe hiyo nyumba ni yako.
Hapana.
Ati ufukuze mtu karibu.
Mm.
Sio yako ati ufukuze mlevi. Kama mlevi amejibehave, mcontain. Contain ni kutuliza.
Mm.
Kama ni kumwambia nyamaza ama umtoe pale kando kidogo ili injili ifanye nini?
Iende.
Lakini huwezi fukuza mtu kwa nyumba ya Mungu.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Lakini kama ni mchungaji na ni pastor, akemewe na ambiwe unaharibu kanisa.
Kanisa.
Lakini usiambie mtu atoke kanisa. Haleluya.
Mm.
Hebu tuone kanisa moja hapa ilikuwa na mtu alikuwa anaharibu kanisa anaitwa Diotrefe. Na hiyo roho ndio imeamuka sasa.
Eh.
Hiyo roho sasa ndio imeamuka.
Amen.
Ya nani?
Yote.
Diotrefe.
Kazi yake ilikuwa kutoa watu kwa nyumba ya Mungu. Na hiyo roho imeinuka sasa ya kuambia watu tokeni kanisa.
Kanisa.
Biblia inasema yeye mwenyewe haendi kanisa na hafanyi mambo ya kanisa, lakini anaambia watu wafanye nini? Na akai kwa nyumba. Yeye alikuwa anakaribia hapo kanisa, anangojea watu wenye wamekaa kanisa. Anafanya nini?
Anawatoa.
Mpaka unaona kweli huyu ni shetani kabisa, sababu kama sio shetani si angeshughulika na mambo yake na awache wenye wanaenda kanisa waende. Haleluya. Wewe kama wewe ni mtu wa kanisa, unaendaga kwa kilabu kwa mlango kuambia watu wasiingie kilabu?
Hapana.
Unaendaga hivyo? Ati wewe pahali hapo unaingia ni pabaya, wacha kuingia. No, you can't. Hata mimi nikiwa mwenye kilabu na kupiga, naweza kupiga uondoke. Kwa nini unakuja kuingilia kazi yangu? Bwana asifiwe. Hata kanisa, wacha kukataza watu kuingia kanisa ama kuambia watu watoke kanisa. Wewe ukishindwa, wewe toka. Haleluya.
Amen.
Niliwaandikia kanisa neno, lakini Diotrefe apendaye kuwa wa kwanza kati yao. Huyu mtu Diotrefe anapenda kuwa wa kwanza, anapenda kuwa kiongozi, anapenda kuwa serebu, anapenda kuwa yani, anapenda kutambuliwa. Halo? Huyo nani? Sijui nani ako karibu na mzee amkumbushe hiyo jina. Hiyo jina hiyo. Hiyo jina hiyo ni ngumu kidogo. Apendaye kuwa wa kwanza kati yao. Hatukubali, yani huyo hatukubali sisi, hatukubali, ndatwendaga, ndatwetekagira. Ukumbuka ni nani huyo anaandika hii kitabu? Ni nani? Yohana. Good. Kwa hiyo nikija nitayakumbuka matendo yake atendayo, atoavyo upuzi juu yetu kwa maneno maovu, wala hatoshwi na hayo, ila yeye mwenyewe hawakaribishi hao ndugu ndanyitagwo ndugeni, na wale watakao kuwakaribisha huwazuia. Anakataa kushirikiana na watu wa kanisa, na wale ambao wanashirikiana nao anawakataza kushirikiana na watu wa kanisa na kuwatoa katika kanisa. Si mimi nimeongezea hapo, ninasoma, kusoma nasoma. Huyo Diotrefe kazi yake ni kutoa watu kanisa. Hiyo ndio nataka tushike. Kuna mtu si mambo ijaanza saa hii, ilianza zamani. Huyu ni mmoja alikuwa na group, kazi yao ilikuwa kutoa watu nini? Na hiyo roho imeinuka sasa ya kutoa watu kanisa. Ni kama hii kazi inakuwa ngumu, lakini Mungu atatupa neema.
Amen.
Ni kama vile wewe unashika samaki. Ukishika unaweka pale, kuna mwingine naye ukiweka pale anachukua hiyo samaki anarudisha kwa maji.
Anakuja kutoa.
Unaona hiyo inakuwa ngumu.
Eh.
Utatoshea samaki saa ngapi nani mama ya Kevin? Hiyo samaki si utafanya kazi ngumu. Ukishika mbili pale, labda moja itarudishwa. Kabla uende ingine, ile ya pili nayo imerudishwa. Naongea mambo ya samaki sababu Yesu alisema tuwe wavuvi wa samaki. Sasa wewe unatega samaki. Ukitega samaki ukiweka kwa kiondo, kiondo ni kanisa. Mwingine naye anakuja anatoa hiyo samaki anarudisha kwa maji. Sababu Diotrefe kutoa watu kanisa si kuwarudisha Misri, kuwarudisha kwa giza. Bwana asifiwe. Kwa hivyo usishirikiane na wale wanasema mimi si kuacha Mungu, niliwacha kanisa. Kwa hiyo ako na hiyo roho ya Diotrefe ya kuambia watu watoke kanisa. Lakini kuna mwingine hapa 11, mpenzi, usiuige ubaya, hali uige wema. Yeye atendaye mema ni wa Mungu, bali yeye atendaye mabaya hatamuona Mungu. Ukiwa kanisani, wachana na yule anafanya mabaya, wachana na pasta mbaya mwenye anafanya mabaya. Wewe fuata mazuri.
Mazuri. Na hivyo ndio Yesu akasema, fuata vile walimu wa neno, Wafarisayo na nini wanasema, lakini usifuate vile wanafanya.
Usifanye.
Usifanye vile wanafanya.
Wanasema.
Lakini vile wanasema juu wanasema neno la Mungu ufuate. Hakuambia watu watoke kwa hekalu ama watoke kwa sinagogi. Si hata mwenyewe alikuwa anaenda sinagogi. Hamjui Yesu alikuwa anaenda siku ya Sabato, alikuwa anaenda. Lakini hakushirikiana na Wafarisayo. Alikuwa anapigana na Wafarisayo, lakini hakutoka sinagogi. Na wale wanaambia watu watoke kanisa ni Diotrefe. Na mtumishi wa Mungu anasema nikikuja nitapigana nao na nitawafanya nini? Nitawasomea, nitawaambia wanafanya vibaya. Hali yeye atendaye mabaya hatamuona Mungu. Demetrio ameshuhudiwa na watu wote, tena na ile kweli yenyewe, nasi pia twashuhudia naye, wajua ya kwamba ushuhuda wetu ni kweli. Kuna Diotrefe na nani mwingine?
Jezebel.
Huyu tumesoma sahihi, Demetrio. Demetrio anaambiwa ni mzuri, anashikilia kazi ya Mungu. Lakini kwa hiyo kanisa kulikuwa Diotrefe na Demetrio. Hebu tuseme Diotrefe na Demetrio.
Dioterefe na Tetemeri.
Tusifanye ya Diotrefe ya kutoa watu kanisa. Tufuate Demetrio wa kusupport kanisa. Haleluya.
Amen.
Maana usifuate mabaya bali fuata mazuri. Wacha nirudie hapo juu mjashika. Demetrio ameshuhudiwa na watu wote, tena na ile kweli yenyewe, nasi pia twashuhudia naye, nawe wajua ya kwamba ushuhuda wetu ni ukweli. Kwa hivyo kuna Diotrefe, kazi yake ni kutoa watu kanisa, lakini Demetrio anashikilia na kusapoti kanisa. Haleluya. Wewe kanisa ya Mungu ujue wewe ni Diotrefe wa kuambia watu watoke kanisa, ama ni Demetrio wa kutia watu nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa haitakosa Judasi. Haleluya.
Amen.
Sasa unataka kuniambia Yesu ama Mungu alipiga kanisa ya mitume sababu ya Judas? Hapana. Judas aliharibika peke yake akiwa tu kwa kanisa, alikuwa katikati ya watumishi wa Mungu. Alikufa peke yake. Unajua alikufa? Hamkumbuki alikufa? Judas. Sasa Judas venye alichukua pesa ya kuuza Yesu alipojinyonga ama alipasuka tumbo huko kwa shamba, kina Petero walikufa na yeye.
Hapana.
Mtu kanisani hata awe mwizi, usikuje kutuambia tutoke kanisa juu kuna mwizi, ati juu kuna Judas. Mungu atadili na Judas mwenyewe. Haleluya. Hata hii kanisa inaambiwa kuna nani wa sinagogi. Hebu tusome hiyo kanisa kwa haraka. Ufunuo 3:8. Sababu hiyo ndio watu wanashika sana kusema kanisani kuna wapasa wanaitisha pesa. Kama kuna pasa anaitisha pesa na kivibaya, hiyo ni kesi yake na Mungu. Halo?
Hello.
Lakini usiseme ati hiyo kanisa ni ati kanisa ni ya shetani. No. Ati useme ati mitume wa Mungu 12 juu Judas alikuwa msaliti ati wote ni wa shetani. No. Judas ndiye alikosea na yeye ndiye alihukumiwa peke yake. Ufunuo hiyo tumepata 3. Ufunuo 3:8. Some hapo 8. Hapo 8 inatuambiaje? Na yajua matendo yako, tazama, nimekupa mlango uliofunguliwa mbele yako, ambao hapana awezaye kuufunga, kwa kuwa unazo nguvu kidogo, nawe umelitunza neno langu, wala hukulikana jina langu. Tazama, nakupa walio wa sinagogi ya Shetani, wasemao kwamba ni Wayahudi, nao sio, bali wanena uongo. Tazama, nitawafanya waje kusujudu mbele ya miguu yako na kujua ya kuwa nimekupenda, kwa kuwa umelishika neno la subira yangu, mimi nami nitakulinda utoke Katika saa ya kuharibiwa iliyo tayari kuujilia ulimwengu wote. Bwana asifiwe. Nilikuwa nataka tushike hiyo ya kusema hili kanisa linaambiwa hata kama hawana nguvu, lakini wamejishikilia kwa imani hiyo. Na hata kama kuna wale wamewekwa hiyo kanisa yao wa sinagogi ya shetani, hawa hawajatoroka, hawa hawajawacha kanisa, hawa hawajatusi kanisa, hawajapiga kanisa, sababu kanisa sio mtu. Haleluya. Kanisa ni la Mungu. Haujawahi ona kwa kanisa mchungaji ama pastor anafanya madhambi, anafanya madhambi, Mungu anamuondoa, anamuondoa kimwili ama kiroho. Praise God.
Amen.
Mungu hata anaweza ua hata pastor akikataa kutubu. Anaweza muua. Akaharibu kanisa, haribu kanisa. Mungu amkataze, amkataze mpaka anakataa. Mungu atamuua. Aondoke ili kanisa la Mungu liendelee. Sababu kanisa sio pastor. Kanisa sio mshirika mmoja Judasi ati useme hiyo kanisa kuna Judasi, kwa hiyo kanisa ati kanisa ni ya shetani. No, kanisa ni ya Mungu. Kanisa ni ya Mungu. Judasi akikosea yeye mwenyewe atapigwa na Mungu. Haleluya.
Amen.
Unataka kusema juu Mungu aliambia Musa atoe Waisraeli waende Kanani. Wakati walienda katikati yao kukakuwa Dathani na Kora wakaanza kuwa wabaya. Mungu alisema ati nini? Hawa watu wote ni wa shetani. No. Alipigana na wale walifanya nini? Walikataa Mungu. Walikuwa wanauawa, wengine wanatengenezewa kaburi na Mungu mwenyewe anatengeneza kaburi. Hello? Hamjui hiyo? Mungu alikuwa anachimba kaburi mwenyewe na anazika. Hamjui? Mutiwe Ngai nĩathondekaga thĩ mwatũka na akaikia andũ na akamathika.
Na wanamezwa.
Hiyo ndio nasema kutengeneza kaburi na anawazika. Na hiyo mambo inasahaulika. Na taifa halikuisha. Taifa la Israeli haikuisha sababu watu wa Dathani na Kora wamekataa Mungu. Mwenye anakataa Mungu ndio Mungu anadili na yeye. Kanisa ikiwa na malaya, Mungu atadili na hiyo malaya. Ikiwa na mchawi, Mungu atadili na hiyo mchawi. Hata awe bishop, hata awe pastor, Mungu atapigana na yeye na ataondoka. Ni wangapi wameondoka? Na tumeona wameondoka. Sisemi wote wameondoka ni wabaya. Kuna wengine Mungu anawapenda sana, hataki waingie kwa majaribu, anawapumzisha mapema. Lakini kuna wale ambao wamekatazwa na Mungu, amekatazwa mpaka anawaondoa ili kanisa lake liendelee. Haleluya. Sababu huwezi kuja kuhijack kazi ya Mungu, kanisa ya Mungu unachukulia kama ni yako na unakosesha watu na Mungu akuangalie tu hivi. No. Si hata Balaam alitumiwa punda ikamkataza kunini. Na alikuwa nabii. Wakati aliitiwa pesa akaanza kubadilisha mawazo yake. Mungu akaona wewe, na sababu wewe ndio nabii na ndio naneneaga, sasa nitanenea nani? Nitanenea mnyama sasa. Kanenea mnyama. Na mnyama kwa Biblia punda amelaaniwa. Sio wale wanyama wazuri. Ni ule mmoja amelaaniwa. Utaona hata malaya atatusi hata wachungaji. Hata mchawi atatusi wachungaji ili wakae laini. Hata msipojibu hiyo ndio ukweli.
Wakae laini.
Yeah. Hata mlevi atalewa, atalewa, atafanya ulevi, ataenda aibe, apate pesa mingi aende kilabu alewe, alafu akuje kanisani kama hii aanze kutusi mpasta, aibishe pasta, sababu wale wako hapo wazee wa kanisa na nini wameogopa kuambia pasta ukweli. Huyo akuje aseme wewe pasta, sisi tunalala na wewe kilabu. Wewe tunakuaga na wewe kwa malaya huko. Ninyi mnasema huyu ni mlevi. Huyu amekuja kuharibu kanisa ni mlevi. Kumbe ni Mungu anafanya nini? Mkiona wengine hata kwa social media wanatusi wachungaji na nini, wachanani nao, Mungu atawatumia ili kanisa lifanye nini?
Ikae vizuri.
Hata Daudi alikuwa wakati aliacha Mungu akafanya usherati, akaanza kufanya mambo mabaya. Mungu alitumia mtu anaitwa Shimei. Alimweka akili ya wenda wazimu. Akakuja akaanza kutusi Daudi akimtumia tupia mawe. Mpaka Daudi akasema, we, kuna mkubwa wa majeshi alisema tuue hii nyang'au hii. Nipatie Musa nipige hii nimalize. Kama Daudi akamwambia, we usimguze. Ni Mungu amemtuma.
Mimi nimekosea nani?
Mungu.
Haleluya. Ukiona wagoroki, ukiona maraya, ukiona wezi wakitusi kanisa, wachungaji, wachana nao. Bwana asifiwe. Mungu anaweza tumia punda, anaweza tumia anything ili aweke kanisa laini.
Laini.
Lakini hatusemi ati tena watu watoke kanisa. Judasi Mungu atadili na yeye kwa kanisa, atamuondoa.
Eh.
Hata Diotrefe Mungu atadili na yeye.
Mm.
Tunasikia huyu mchungaji anasema wakati nitakuja nitadili na Diotrefe. Hakusema hiyo kanisa ifungwe sababu kuna Diotrefe.
Mm. Mm.
Alisema nikikuja nitadili na nani?
Mm.
Diotrefe, ili kanisa liendelee kuwa mzuri.
Mm.
Wacha kusema niliwacha kanisa si kuacha Mungu. Ukiwacha kanisa umewacha Mungu.
Yeah.
Sababu Mungu ndiye amesema kutaneni mara mingi na msiwache kukutana.
Mm.
Yesu mwenyewe akaambia wanafunzi, mkati mtakutana wawili watatu na mimi nitakuwa pamoja na nyinyi.
Mm.
Naye shetani anajua akiwatenganisha mmekosa imani na mmekosa nguvu, mmekosa ushirika.
Mm.
Kwani serikali ya Roma wakati wa Yesu, wanafunzi wa Yesu, wakati kanisa ilizidi sana, walitumia nini? Walitumia strategy ya kudivide and rule. Wakasema hatutaki kusikia mnashirikiana. Wakaanza kuwapiga, wakawatawanya, wakawatawanya. Sababu walijua watu wakishirikiana pamoja wanaomba na mambo makubwa ina. Hivyo saa hii ndio shetani ameona anatumia watu kusema ati wapige kanisa, ati kanisa hakuna Mungu. Halo? Ukisema kanisa hakuna Mungu, umesema hakuna Mungu. Kwa nini? Hebu nisikie hapa. Ukisema kanisa hakuna Mungu, umesema hakuna Mungu.
Hakuna Mungu.
Unajua hata kilabu kuna Mungu, kilabu ya baa ya pombe kuna Mungu.
Mm.
God is omnipresent. Yani Ngai e handũ ho.
Othe.
Ũguo ndũngĩnjĩra atĩ kanitha gũtirĩ Ngai tondũ Ngai e kũndũ guo.
Mm.
Nginya kĩrabu kũu kũrendio njohi, Ngai e hau. Anawaona. The Bible says Mungu ako pahali popote na jicho lake linatembea kila pahali dunia.
Mm.
So kama kanisa unasema hakuna Mungu, unataka kusema hakuna Mungu. God is everywhere. Hata kwa mchawi, wakati mchawi anarogea watu hivi, God is there, anaona kile kinaendelea. Haleluya.
Mm.
Koguo tigai kũhenio atĩ kanitha gũtirĩ Ngai. Ũrĩa ũraiga kanitha gũtirĩ Ngai arenda kuga gũtirĩ Ngai kabisa.
Mm.
Na ndũkahenio atĩ ũcoke watho-inĩ. Hello?
Ndũngĩhota kũhingia.
You can't. Na hawa ni Dathani na Kora wale walianza kuambia watu turudi Misri.
Mm.
Katika hii safari sio fupi. Mama Sera, hii safari sio fupi. Tugigakinya kũrĩa tũinie thũmbĩ nĩtũgũcemania na maũndũ.
Marũgeni.
Unaona mwene rũgendo rwa mũgendi ile mambo.
Eh. Mm.
Yaani utakutana na mambo, utakutana na wale watakwambia sasa tusiende huko turudi nyuma. Ni waya marerwo ni magatigana na ũrutani wa kĩambĩrĩria magarũrũke ũhoro ũcio manjie gũkwĩra nĩtũcoke kũrĩa twaimire.
Eh. Mm. Twaimire.
Bwana asifiwe. Ati sitaki huyo Mungu wa Bible, Mungu wa kukombolewa nyumba, Mungu wa kujengewa nyumba, Mungu masikini. Na wewe Mungu wako huyo wa gomi, si anakuomba mbuzi? Kwa nini ajipatii mbuzi anakuomba wewe uende umchinjie? Kwani yeye hana mbuzi? Kwani yeye ni maskini aje hana mbuzi? Then for that case, ndikuona maheni marĩa meho.
Mm.
We nĩ arenda ũrute mbũri mũgathĩnjĩre ngomi, ngai cia ngomi.
Mm.
No nĩ arakwĩra atĩ ndangĩtĩkia Ngai waku mũthĩni ũrĩa ũbataraga kũhotherwo na gũcarĩrio nyũmba, na Ngai wake bado no aramwĩtia mbũri onake.
Eh.
Ndaramwĩtia mbũri agathĩnje, ararega we gũgĩta mbũri agĩthĩnjĩra nĩkĩ Ngai ũcio wake?
Eh.
You see the hypocrisy.
Mm.
Nĩtuona ũgĩkombo na ũyũ mũgĩkũyũ ũraiga ũtĩ tũcokerere Ngai wa maithe maitũ tũgathĩnjĩre mũgũmo-inĩ rĩ. Hello?
Mm.
No waigire atĩrĩrĩ, ngoma itũrĩkaga nĩ gũthĩnjĩrwo.
Mm.
Na no ũracoka agakwĩra tũgathĩnjĩre ngomi, ngomi no ngoma.
Mm.
No araigire atĩrĩrĩ, citũrĩkaga nĩkĩ? Rĩu arakwĩra ningĩ mũthiĩ mũgacithĩnjĩre mũcitũrĩkie. Mũcitũrĩkie. Koguo ũgĩka kila kitu ũkamĩhe ũkamĩthĩnjĩra. Ũgĩciara mwana ũkamĩthĩnjĩra, ũkĩruithia ũkamĩthĩnjĩra, ũkĩhikania ũkamĩthĩnjĩra, kwagĩa kaũndũ nyũmba ũkamĩthĩnjĩra, tondũ nĩwamĩtũrĩki.
Bwana asifiwe. Ningĩ angĩkorwo mũratwĩra gũtirĩ gũthiĩ igũrũ rĩ, ngomi icio ciakwa ithe mũtiraciramũcihoya, kacikoragwo kũ? No korwo mũndũ nĩ agĩkua nĩ athira rĩ, kaĩ ngomi icio ciĩkũ? Si bado wana exist? Haleluya. Tigai kũhenio andũ a Ngai. Na mtu asikudanganye ati anaamini ati sijui Mungu wa Old Testament, aamini Mungu wa New Testament. Akikataa Mungu Baba wa Yesu Kristo, amekataa Mungu wote.
Eh.
Aregete Ngai ewo.
Eh.
Na reke ndĩkie na kiugo gĩkĩ tondũ nĩkĩo mũrahĩngĩcwo nakĩo. Andũ maroiga atĩrĩrĩ, ndiĩtĩkĩtie Yesu Kristo ũcio wanyu, njĩtĩkĩte Yahshua Mesia. Mnasikia wakisema hivyo?
Eh.
Njĩtĩkĩtie Yahshua Mesia mũrũ wa Ngai.
Yes.
Ndiĩtĩkĩtie Jesu Kristo ũcio wanyu wa mũthũngũ. Mũrahĩngĩcwo kaũndũ kanini.
Tũrerwo
Yahshua Mesia nĩ Kĩhibirania, no kuga Jesu Kristo. Jesu Kristo nĩ Kĩngiriki. Yahshua Mesia nĩ Kĩhibirania. Na mũndũ nĩ aramenya ararega Jesu Kristo, no agakũhĩngĩca agakuonia niĩ njĩtĩkĩtie Yahshua Mesia, ndiĩtĩkĩtie Jesu ũcio wanyu wa Kristo. Ni mpinga Kristo, Antichrist, no agakũhĩngĩca atĩ nĩetĩkĩtie Yahshua Mesia. Yahshua Mesia nĩ Kĩhibirania kuga Jesu Kristo. Jesu Kristo nĩ Kĩngiriki kuga Jesus Christ, mũitĩrĩrie maguta. Koguo mũndũ ni mpinga Kristo. Hello? Rĩu mũrahĩngĩcwo atĩrĩrĩ, nginya ahunjia anene marauga atĩrĩrĩ, niĩ ndĩ mimi mpinga Kristo, na ukimuuliza sana mpinga Kristo wa Yesu huyo wa mzungu. Rĩu agakũhĩngĩ?
Kana Jesu aretwo Jesu wa rĩrĩ.
Wa kanitha. Huyo mwenye anasema anapinga huyo Yesu, ni mpinga Kristo kabisa, asikudanganye. Halo? Ndagakuhenie. Tigai kuhĩngĩcwo andũ a Ngai. Na hawa watu kama Biblia sio ya ukweli, kwa nini wanakusomea hiyo Biblia? Kama si haingekuwa wanaamini Biblia, kama wanaamini, what am I saying? Kama wa
Wanaamini maretĩkia rĩrĩ kĩrĩkanĩro gĩkũrũ
kĩrĩkanĩro kĩu gĩkũrũ kĩarehirwo no mũthũngũ o ta kĩrĩkanĩro kĩerũ.
kĩerũ o ũguo marathiĩ.
You understand? Kama wanasema wanatumia agano la kale la sheria, hata hii bado hata hiyo ililetwa na mzungu, kama vile New Testament ililetwa na mzungu. Wasi nimatige gutuhingisha. Mwathani agocwo. Mwimenyererei na nĩkĩo twĩrwo atĩrĩrĩ, nyakati hizi watakuja kupinduka, makagarũrũka. Rĩu ti athuri a mbũri maroka kũhũra kanitha, nĩ ahunjia arĩa matũire kanitha.
Rĩu kwĩna horo.
Nĩo marerwo atĩrĩrĩ, nĩ makagarũrũka, watawachana na imani, wataanza kuipiga. Ni vile nakwambia mwanajeshi anabadilika na kuwa adui. Ni hatari. Hawa ndio shetani anatumia.
Anatumia.
Atakuja kukuambia wewe hakuna kitu unajua. Mimi Biblia nimesoma, nimehubiri, nimeokoka miaka 32, hakuna kitu sijui. Na nikikwambia vile nakwambia uniamini. Nonsense, shetani, watumwa wa shetani.
Eh.
Haleluya. Usiwafuate. Nakwambia usiwafuate kama huyo nabii mzee. Nĩegũkũhenia, na arĩ mũnabii. Ni kweli alikuwa nabii, lakini alienda roho yake ikamwacha Mungu. Sasa akaanza kazi yake kupiga wale wanainuka, wale wanabii vijana, ana kazi yake kupiga. Praise God. Jichunge, rumia ũhoro ũrĩa wekire atĩa?
Waiguire we.
Waiguire. Na Ngai witũ ũrĩa twĩhokete, niĩ njugaga ona korwo Bibilia ĩno yeherio, niĩ Ngai ũrĩa ndĩmuonete akĩnjĩkĩra na ngĩmũhoya na akanjĩkĩra, I believe, I'm convinced ndĩ na ũmĩrĩru wa kuga kwĩ Ngai tondũ ananjĩkĩra na ndanamũhoya na akanjĩkĩra. Na nĩ thengio nĩ ũrĩa warehire kiugo gĩkĩ tondũ nĩkĩo ndathomire gĩkĩhotithia kũmenya
Ngai na gĩkĩgarũra mũtũrĩre waku.
mũtũrĩre wakwa. Mwathani agocwo. Na nĩkĩo ndĩraigire handũ ndĩraiga atĩrĩrĩ, hata kama hakuna Mungu, hakuna Yesu, hakuna Bible, ile hii kitu ambayo mtu anasoma na anahubiriwa akiwa mwizi, akiwa muuaji, akiwa mchawi, anabadilika. Maisha yake inabadilika, anakuwa mtu mzuri. Mimi Joseph, hiyo kitu nitafuata. Hiyo ambayo inabadilisha mtu, anabadilika na kuwa mzuri, mimi nitafuata hiyo, hata kama hakuna uhai wa huko huko.
Eh.
Hiyo tu hiyo inanibadilisha na inakaa vizuri na watu tunakaa vizuri. Mimi nitafuata hiyo. Sababu hainiambii niue, hainiambii nitusi, hainiambii niibe, inanionyesha kukaa vizuri.
Vizuri.
Na inanionyesha niwachane na pombe na sigara ambazo hata science wamesema inaletea watu wa magonjwa na inaua watu. Na hii neno imenionyesha kuachana na hizo vitu ili maisha yangu ikae vizuri, mimi nitafuata. Bwana asifiwe.
Amen.
Nitafuata hiyo. Watu wa Mungu, tusikubali mauongo ya watu. Ta inyuĩ Agĩkũyũ inyuĩ nĩ inyuĩ mwĩhĩirwo. Ithuĩ twĩhĩirwo. Tũrahenio hau atĩ niĩ ndĩ mũthuri wa kanitha ona ndĩ mũhunjia na nĩnũmagĩrĩra Ũgĩkũyũ na nĩ thiaga kanitha na nĩ thiĩnjaga mashetani. Ndũngĩtungatĩra athani erĩ. Huwezi, you can't serve two masters. Either ukubali Mungu na ukae kwa matendo yake, na matendo yake sacrifice yake ni moja ilitolewa na Yesu Kristo. Ama ufuate ukikuyu wako utoe mang'ombe na mambuzi umwage damu. Huwezi shikanisha mbili. You can't mix them. Ni kama maji na mafuta. You can't. Ndũngĩhota. Ũtungatĩre Kristo.
BDK TV, the truth shall set you free.